Tathmini ya kutoweka kwa viumbe hai baharini imekuwa ikizidi kila uchao kama vile pomboo na kasa katika visiwa vya Zanzibar. Juhudi tofauti zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kuhakikisha viumbe hivyo kutotoweka, ikizingatiwa ni vivutio vya utalii, kwani takribani ya asilimia 30 ya pato la taifa hutegemea sekta hiyo. SALAAM Cave Aquarium iliyopo Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja imekuwa ikichukua jitihada kubwa ya kuhakikisha viumbe kasa vinaendelea kuwa ni kivutio kikubwa cha utalii visiwani hapa kwa kuwanunua kutoka kwa wavuvi pale wanapowavua kutoka baharini na wengineo wasiokuwa na taaluma ya viumbe hao kuwafanya kuwa ni kitoweo. Sema Africa Media imefika katika mkoa wa Kusini na kushuhudia tukio la urejeshwaji wa kasa hao katika makazi yao ya asili, yani baharini, kwa kuwahifadhi muda mrefu na kuwapatia matibabu. Lengo ni kuwarejesha kasa hao katika hali yao ya kawaida. Mkuu wa wilaya ya Kusini Othman Maulid akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, na hapa anaanza kuongea.
Niseme leo hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Soraga nimekuja hapa kuwaachia kasa hawa 15 kama kielelezo cha utunzaji na uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuonesha namna gani sekta ya utalii hapa Zanzibar, hapa Kizimkazi inapokuwa nzuri. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba kasa hawa 15 nimewachia pamoja na wenzangu hawa ili kuona kwamba nchi yetu ni nzuri.
Kwa upande wake, msimamizi wa SALAAM Cave anazungumzia mazingira halisi wanayopitia katika kuwahifadhi viumbe hao.
Kwa jina anaitwa Musa Shaban Kasim, ni mkazi wa Kizimkazi. Nafanya kazi hapa kwa miaka takriban 4. Nafasi yangu ya kwanza ilikuwa katika sehemu tofauti tofauti, mpaka sasa hivi nafasi yangu ni role supervisor. Tumekaa katika sekta hii ya kuwatunza kasa kwa muda fulani kama miaka 3 sasa hivi. Na katika changamoto ambazo zilizokuwepo katika kuwatunza kasa wetu, cha kwanza tunapowapata kasa tunashughulikia katika sehemu mbili tofauti. Kwanza tunaangalia jinsi wakija wanakuwa na changamoto, wana kombe mgongoni tunawatoa, na pia wengine wanakuwa na ulemavu tunawaangalia kwa uzuri, wengine wanakuwa wamegandwa na kinyesi tunakuwa tuna nini. Kiukweli tumewaokoa kasa katika mazingira ya kuuawa, kwa sababu wavuvi wengi wakiwakamata kasa hao wote ambao tuliwaachia leo na waliokuwa ndani ya shimo tumewaokoa, kwa sababu kasa ni kitoweo na watu wanajua ni kitoweo, na kila wanapomuona mvuvi yani hataki kujua. Kwa hiyo mkurugenzi wa Salaam kulizindua shimo hili na kuweza kuwafuga kasa, basi amefanya kitu kikubwa kwa kuwapa pesa nyingi, na wakidhi wao wanaweza kutuletea kasa kila baada wanapowakamata hawawale kuwachinja na kuwala, wanawaleta kwetu, tunawapa kiasi kikubwa cha pesa, tunaweza kuwatunza na kuweza kuwarudisha katika mazingira yao sahihi. Kiukweli kwamba mpaka kufikia hii kuwa release kasa, tumeamua kila baada ya muda huwa tunafanya, lakini hii tumefanya tukio maalum la kuwa release kasa ili dunia ijue kuwa hawa kasa hawapati shida wakiwepo hapa, wanapokuwa katika mazingira mazuri na tunawatunza vizuri, na ikifika time wanakuwa na uhuru wa kurudi kuungana na jamii au kwenda kuendeleza kizazi cha kasa. Chengine, changamoto huwa zinakuja sometime, kasa anawezekana akawa anatafuna katika kulisha, lakini ni mara nyingi huwa wenyewe wale tunapoalisha kasa chakula, kwa sababu wanapenda mwani, samaki wadogo wadogo, dagaa na ngisi. Sasa kasa huwa hatafuni na hana meno, ana magego tu. Kwa hiyo huwa inatokea kutafuna kwa sababu tu chakula kile wale watu ambao wanakuja kuogelea nao wanawalisha si sahihi, wanamwaga mwaga kingi, kwa hiyo yeye anakuja anakamata kamata anakula, kwa hiyo ndio anatokea ajali kama hizo. Na kiupande wetu SALAAM Cave tunao hali ya usalama wa hali ya juu mpaka sasa hivi tunashukuru, tangu tulipoanza hatujapata tatizo kubwa kuumia mtu au kupata majeraha makubwa. Majeraha ambayo yanatokea ni madogo madogo tu ya kikawaida, lakini haijatokea ajali kama ya kusababisha kuweza kuleta athari kubwa.
Hizi ni ripoti za Sema Africa Media. Mimi ni Abdalla Balozi.